MBTV, dira ya maisha yako. MBTV, dira ya maisha yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa MBTV, Mohamed Bayero Online TV, napendelea leo kuwafaidisha na kisa hichi kifupi. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye kwamba ni hodari sana wa kuchora. Siku hiyo akataka kujua maoni ya watu kulingana na umahiri wake wa kuchora. Akachora mchoro mzuri katika kibao kimoja kizuri. Baadaye akaandika, yoyote ambayo kwamba ataona dosari na mapungufu na kosa katika mchoro huu, basi aweke alama nyekundu katika ubao huu. Ameenda. Siku ya pili aliporudi, akaweza kupata alama nyingi nyekundu zimewekwa pale. Hilo lilipelekea yeye kuvunjika moyo na kuvunjika morali yake na kutia nia kuacha kuendelea kukuza kipaji chake. Alipoenda kwa mwalimu wake na akapeana malalamishi yake, basi mwalimu alimwambia, usidhanie ya kuwa wewe ulikosea katika mchoro wako. Pia usidhanie ya kuwa ubao uliotumia kuchora mchoro wako ulikuwa na mapungufu yoyote. Wewe hukuwa na mapungufu kwa kuchora, wala ubao uliochagua si mbaya, bali ulikuwa ni ubao mzuri, lakini mapungufu yako kwa watu. Na kuomba uchore mchoro mwingine, kisha uwaombe watu, yoyote atakayeona kasoro na dosari katika mchoro huu basi arekebishe. Na akafanya kama alivyoelekezwa, akachora na akaweka maelekezo na maagizo, ukiona dosari basi rekebisha hiyo dosari pale utakapoiona. Akauacha huo ubao kwa muda wa siku 3 sehemu ile imekaa, na siku ya tatu ilipomalizika alikuja kuangalia ubao wake na hakupata alama yoyote ya kuonesha kuna mtu amerekebisha baada ya kuona dosari na mapungufu. Hapo ndipo mwalimu akamwambia, wao wameweza kuona dosari na kukejeli, lakini hawakuweza kukuza kipaji chako na kuchangia katika maendeleo yako. Na hivi ndivyo maisha tunaoishi. Fanya lolote zuri, utapata wengi watakejeli na kutia dosari, lakini kamwe hautawapata ambao kwamba wanakuunga mkono na kuchangia kukuza zuri unalolifanya. Kwa hiyo usivunjike morali wala usiache kufikia malengo yako kwa kejeli nyingi za watu. Jalia maneno ya watu wanaokukejeli kwa kile unachofanya ndo hatua ya kwanza ya kukomaza ili uweze kuzidi kufikia malengo yako. Siku zote malengo yako ikiwa ya juu, basi jiandae kupata watu ambao kwamba watakuchukia bila sababu. Kinachotakiwa ni uvumilie na uendelee kufocus kufikia malengo yako. Mpaka hapa nawaambieni, MBTV ni dira ya maisha yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.